Hey, what a salam. DjTee 255. Sipigi tena high five na wewe. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Aha. Wiki sikaanza kazi. Jumatatu tu Blaza Blow kaachana na mkewe. What a what. Baadaye episode 2 wifi yao si akaanza kukichafua mitandaoni. Messages. Ah, sijui kissing you goodbye, won't be with you tonight. Sasa baada ya pale stories zikawa nyingi sana. Instagram yote imechafuka. Baadaye sasa wiki haijaisha, Blaza Blow kuongea na waandishi wa habari. Really? Watu wakasubiri sana kwamba Bigi anaenda kutoa password zote kuhusiana na wifi yao. Kumbe mwisho wa siku anazungumzia kuhusu corona. Siki kwa dharau. Sasa niliwahi kupiga story, TBT yangu hii hapa kazi, nilipiga story na msomi wangu Nikki wa Pili. Na Nikki is very smart, amesomea masuala ya sosiolojia, vile vile anajua kiujumla sayansi ya jamii. Nikamuuliza kwa nini mahusiano ya mastaa wengi hayadumu?
Nafikiri mtu ambaye anakuwa maarufu au mtu ambaye anakuwa tajiri au tuseme mtu ambaye anakuwa mzuri sana anapata changamoto, anakuwa anavutia vitu vingi sana. Ukiwa mtu maarufu unavutia vitu vingi, ukiwa mtu tajiri unavutia vitu vingi, ukiwa labda msichana mzuri sana unavutia vitu vingi. Kwa hiyo swali linakuja kwamba je, utaweza kuhimili na kucontrol vile unavyovutia? Lakini pia inategemea na commitment yako wewe mwenyewe umeamua. Kama umeamua bana, mimi hapa nataka ni stay nitengeneze kitu ambacho long term, pia inawezekana, kwa sababu mwanadamu ana uwezo mkubwa sana wa kusacrifice.
Kwa hiyo Big Chawa na DjTee 255 tukiwa kama watu mashuhuri na maarufu hapa nchini tuishi katika misingi hiyo. Sasa wiki imeendelea kuwa busy kazi, lakini nyota wa mchezo kwa wiki hii, what a game, what a day. Nilikutagi Jumapili iliyopita kwamba lazima tushangilie timu yetu ya taifa ya pili Aston Villa, na homeboy wetu kutoka Mbagala hajatuangusha kabisa kazi. What a go! Hiyo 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 hiyo, akapiga bonge la kichwa. Bwana Samatta, tuko nyuma yako, tumefurahi sana. Na kitu kizuri ni kwamba Samatta amezidi kushine kwenye game yake muhimu kabisa, fainali leo ujue. Afu kuna Wanyamwezi Manchester City. Lakini unajua saizi story ni nyingi kwamba Samatta timu yake ina drop, inashuka daraja, itakuwaje mustakabali wake. Lakini TBT yangu nyingine hii hapa, nilipiga story na mchambuzi wangu Ushwani Most Wanted bora wa muda wote, Dr. Liki Abdalla. Dr. Liki Abdalla, hizi ndi titi, timu ikishuka daraja Samatta hatoweza kushine tena, itabidi arudi Genki.
Mimi nafikiri sana sana ni miaka miwili au mitatu atapata klabu nyingine. Anachotakiwa tunasema anachotakiwa ni kuthibitisha uwezo wake. Atauthibitishaje? Namna yake ya kufunga magoli. Nina imani kwamba atakapoonyesha uwezo wake wa kufunga magoli, namna ya kufunga tofauti na hawa Waingereza wengine, unajua isiwe yani hategemei nguvu kufunga magoli, anakuwa mjanja, anajua kukimbia watu. Niamini maneno yangu, huyu ataelekea kwenye klabu kubwa. Niamini maneno.
Aha. Haya, sawa. Wiki ikaendelea kuwa busy kazi, na moja ya matukio ambayo ameenda sana mjini amekuwa viral ni comeback ya Binti Kiziwi. Binti Kiziwi alikuwa China kule, alikuwa akishikiliwa kwa ile kesi ya kusafirisha dawa za kulevya, na final she's back. Saizi katika watu wanaotafutwa sana ni Binti Kiziwi na Zedianto. Kwa sasa imesikia iko Zenji, lakini akirudi tunaweza tukatisha sana pale Ushwani Most Wanted. Sasa Binti Kiziwi ameenda sana mjini, na moja ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nikashangaa kuhusiana na Binti Kiziwi ni mchongo kazi.
Kama unapokuwa umefungwa jela ambayo ya huko nchi za wenzetu, wanasema watu unasoma, unajifunza vitu mbalimbali au unafundishwa kufanya biashara mbalimbali ambazo hata kama ukitoka leo unaweza ukajiendeleza. Vipi kwa upande wako huko?
Yeah, wanakupa ujuzi ambao hata ukitoka usirudie kosa ambalo umelifanya mara ya kwanza. Ni fundi mzuri sana wa cherehani.
Kweli?
Ndio.
Ehe. Let me take you back to those days, DjTee, hukuwepo kipindi hiki. What a song, what a sound.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele.
Ayelelelelele, tusonge mbele. Happy birthday wanawake na maendeleo kazi. Hii ngoma inatimiza miaka 18 plus.
Sio kachukulia poa mchongo. Sasa cousin, what a day, what a moment. Nilikutana na Vicky Kamata, mheshimiwa Vicky Kamata kwa mara ya kwanza baada ya miaka yote hiyo hapo. Jamani, Vicky ujue aziki kabisa. Ukimuona yani anakuja kama plate number B hivi au kama plate number C hivi, lakini huwezi amini. Vicky Kamata kipindi anashine na ngoma yake, mimi nilikuwa mdogo, niko shule ya msingi hapo, lakini true story bado anaonekana hivyo. Angalia kazi. Chupa lile la wanawake na maendeleo. What a video. Ulifanya budget ya kiasi gani? Damage ulipata hasara ya kiasi gani?
Ile video nilifanya karibu na 500,000, haikufika 500,000, ilikuwa 400,000 na kitu mpaka 500,000.
Na ile audio ile pale
Ile audio nilifanyia Soundcrafters kwa Enrico ambapo nililipa 50,000.
50,000 yote ikaisha.
Yeah. Yote kabisa yote ikaisha.
Najua ulidhani wiki imeisha kazi, ni hapana. No. No. Wiki iliendelea na story kibao. Hii ulikutana nayo kazi.
Umekuwa kivuruge, unavuruga sana baba we, kitu gani kwako mimi sijafanya?
Bravo, this girl, bravo. Nandi.
Tunakupenda sana kazi DJTee 255 na Big Chawa TZ.